Lolote unalotaka nikupatie Sulemani hiyo. Baadaye akasema, kaingia kwenye maombi akafikiri kuna maadui wengi wanamzunguka, mambo mbalimbali hivi rozini vitaloga na nini. Lakini baadaye akasogea mbele za Mungu akasema, naomba unipe hekima na moyo wa maarifa nijue jinsi ya kuwaendesha. Ama mpaka Mungu mwenyewe ni kama vile anashangaa. Akasema, mimi nimekushangaa wewe mtu wangu wewe. Mimi nitamani taomba upate miaka gedegede. Gedegede kwa wale ambao sio Wanyaheru, gedegede yani miaka mingi mingi kana kwamba haina hesabu. Imani shimwe chana. Sasa nifikiri uomba kwamba upewe adui zako waue. Lakini unasema unaomba moyo wa akili, hekima. Kwa hiyo huyo alipata neema kuweza kuorodhesha hayo ambayo tumeyasoma sasa kwa mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Akaja kwenye pointi ya mwisho sana hapo, anasema jumla ya mambo yote yanayomhusu mwanadamu, jumla ya mambo yote, matendo anayoyatenda juu ya uso wa nchi, basi kuna eneo, kuna mahali yatakwenda yalipotishwe. Halafu hayo mpimaji sio mchungaji, mpimaji sio wewe mwinjilisti, mpimaji atakuwa Mungu mwenye haki. Maana michungaji inaweza ikapendelea kama mtu ingalau yuko njema. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu amenipa neema kwa miaka hii michache ya huduma hiyo. Ni kama kuna eneo fulani Mungu ameniweka. Amen. Amen. Kiwa nimefungua huduma hiyo kwa maelekezo ya Mungu, mtu mmoja tajiri akapita akapaki gari. Mimi nimepiga magoti, niko najiuliza naanzia wapi na naishia wapi? Kwa nini? Nina ramani zangu za kibinadamu, ninahisi kana kwamba kuna uchumi huko pale, na mimi ngalau ngenetambula shamanga nkabandi. Bwana sifiwe. Hey, amen. Sasa Mungu akiwa ameshanikaba loba kwenda kwenye utumishi huo alionipatia, sina namna sasa. Amen. Muitike amina kwa sababu mko hapa. Amen.
Amen.
Na nimewambia kule mjini kwamba ukiitika na wahi kumaliza. Usipoitika ndio naongeza masaa. Alafu tumwambia Mungu leta mvua watu walowane. Haleluya! Hey! Kwa hiyo nikiwa nimepiga magoti hapo, huyo tajiri na kabla huyo tajiri wanapita sasa wananchi, raia wa Kitanzania. Hapo nimepiga magoti niko hapo. Yaani niko naona kama Mungu ameninyanyasa. Kwa nini? Pale nyuma alikuwa amenitumia wajumbe kama 6, wanakuja wakiwa kama watu. Wananiambia mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetoka Mwanza. Mungu ameniambia uende ukawe mchungaji. Mimi namshangaa, ambia wewe, kama Mungu anasemaga si aniambie mimi? Kwani wewe ndio unafanya kazi hiyo? Bwana tusaidie sana kuelewana vizuri. Kwa hiyo sasa nimeshalazimishwa wakati huu. Nakumbuka mjumbe wa mwisho alipotokea akaniambia nilikuwa kwenye maombi siku 30. Kwa hiyo Bwana ameniambia nije nikwambie ukamtumikia. Nikamwambia hata hayo mambo bwana. Mimi ni katibu wa kanisa kubwa la watu kama 300. Kuna uchungaji zaidi ya huo. Akaniambia Bwana ameniambia ukawe mchungaji. Nikamwambia hapana, hiyo kitu, hiyo design haipo. Haipo. Amen. Basi yule mjumbe akagusa vitu vichache vichache nikushuhudia kwa ufupi. Baadaye nilikuwa na mambo kama wiki mbili hapo, kuna mambo yamenipata, nikaamini kwamba aweza kuwa mjumbe wa Mungu kwa sababu kuna eneo aliattend pale na nikawa nimeshaona alama. Sasa nile haraka haraka, baadaye nikakubali, nikamwambia nimekubali kuwa mchungaji. Nilikuwa na kesi moja matata. Watu wachache wale ambao tumetoka kule mjini, nilisema nilikuwa maeneo ya Bugando kule kwa matibabu. Kwa hiyo nilikuwa na kesi imesha ni cost muda. Amen. Kwa hiyo yule akaattend pale akaniambia Mungu ameniambia una kesi ya kufa wewe hapo. Na kwa sababu umegoma, umemgomea mzee wa siku, ameniambia lazima kuue. Amen. Na kuna madaktari wengine hapa nikitaja majina wakienda kwenye makablasha yao kule madokoma. Kina mzee hinywe hapo kuna taarifa za kwangu. Mara leo mfuko wa chakula una tobo. Mwambie jirani yako mfuko wako ukoje? Hauna tobo hapo? Bwana asifiwe. Kwa niko kwenye kuhangaika hivyo. Dr. Rehema na mbali mbali maeneo. Nataka kukimbia haraka haraka. Kwamba sasa nimekabwa, nimelazimishwa kuwepo kwenye eneo hilo kwa nini? Baadaye yule pastor akaniambia Mungu ameniambia una ugonjwa wa kufa, lakini unao long time. Aliamua tu kubalance ili usife, kesha akutumie kama kibarua wake. Amen. Nikamwambia nimekubali. Sasa nikajua pengine ule msiba na uondoa muda huo huo. Wakati nimekubali, tuliomba na ile mchungaji, nilivyokaa niko nafuta machozi. Nikaniambia nisikilize.
Naisikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba pamoja na kukubali hiyo kesi yako, hilo ni ugonjwa haliondoi ng'o mpaka kwa muda wake. Ndakila hapa kia kichungaji kuyankolela nikagairi. Sasa kwa ufupi, baadaye Bwana alinitokea kaniambia usiku wa manane nikiwa nimesusa, kaniambia nimekuja kwa sababu umeleta kiburi, nasema ninapotuma watu huwaelewi, unataka nikutokee, nimekuja kukutokea sasa. Kwa hiyo akanitembeza kwa masaa 2.5. Baadaye story hii ni ndefu, nataka niifupishe, lakini nataka nielezee kwamba jumla ya mambo yote kuna parking yanakwenda kufanya. Amen. Kwa hiyo wananchi walikuwa wakipita pale wanakuta nimepiga magoti, wanafikiri kama nimepiga fulani fulani hivi za kutafuta pesa. Wanapita moja kwa moja, hela habari ya kanisa ya Abeli. Yaani ametafuta hela amekosa, amefanya biashara amekosa. Profession yangu mimi ni mjenzi wa kiwango fulani, si ndio? Bwana sifiwe.
Amen.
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 Kwa hiyo sasa tajiri mmoja akapita akaniita, akaniambia, hivi wewe nani kakudanganya? Mimi najua kazi zako za mikono, una uwezo wa kula, uwezo wa kubadilisha maharage, kabadilisha nyama, uwezekano huo upo. Nani kakudanganya hiyo kazi wewe? Nikamwambia sio mimi. Nasikia machozi yananitoka. Kwa nini? Naangalia sehemu ya kuanzia kazi. Na kanisa letu, niseme wazi na wachungaji wa EAGT walifahamu kwamba kanisa letu ni la maninja. Yaani unaletwa kama hapa hapa, kama ni uwanja wa kupanga unaachwa hapo kama ninja fulani. Ushiriki unampata wapi? Uwanja utaupata wapi? Utajiju mwenyewe. Kanisa la maninja hilo. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa sababu ana huduma nyingi. Kwa nafikiri naanzia wapi sasa? Pengine ningekuwa na kitambi nikatangaza, watu wengi wangekuja, wanajua sina njaa, si ndio? Wale kwa nataka kuniambia kama mheshimiwa Dubai pale kifungua kanisa pale Mrusi, jamani, mimi nimeamua kwa mchungaji, naandaa kubirandia ndani ya wiki moja maelfu na maelfu. Uongo au kweli? Eh? Kwa wanajua njaa inanisumbua, kumbe sio njaa, Bwana ameniamuru. Kwa hiyo sasa natamani kweli kumaliza Jacobo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mwito niliopewa ni kuambia watu habari njema. Nashukuru Mungu kwa kadri nilivyoendelea kuruhusu moyo wangu kutumiwa na yeye, kuna viashiria ambavyo moja kwa moja alivileta kwangu kunitambulisha kwamba ametaka niwe kibarua wake, na natamani niwe kibarua wake, tena niwe kibarua wake mzoefu.
Amen.
Makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Kwa mfano, siku moja nikiwa kanisani nahubiri, nikamwona mtu mmoja amefika siku hiyo kwenye ibada, anasema tumetokea Dodoma kule. Nikiwa nahubiri kwa Wapentekoste tunasema kuna wakati Roho Mtakatifu anakusemesha. Na mimi hata dini yangu pia huwa haiamini haraka haraka ukisema Mungu amesema. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati namwangalia nikasikia kuna mtu ananiambia ndani. Akaniambia unaona huyo mwanamke ni mwanamke aliyejawa na machozi tele. Ile sauti ikaniambia nyamaza kimya. Kwa bariki sigo. Baadaye nikamwangalia tena, kila nikihubiri nikizua kutomwangalia, nikimwangalia nasikia ndani mtu ananiambia nakwambia mwanamke huyo ni mwanamke aliyejawa na mateso, machozi sana. Nikanyamazisha mara ya tatu. Wiki yangu nilioingia kwenye maombi kama almost siku 9, ile sauti ikanisumbua. Kumbuka nimefika siku hiyo hiyo, baadaye nikamwita. Nikamwambia mama, nilipokuona mara ya kwanza nilisikia mtu wa ndani ananiambia kwamba una machozi tele. Wewe unasemaje? Nilivyogusa tu hivyo, kumbe nimegusa moyo. Nikamwambia je, umefiwa na wazazi ama umefukuzwa kazi? Akaniangalia yule mwanamke akaangusha kilio cha hatari. Kumnyamazisha ikawa ni kazi kwangu. Nikamwambia sasa kuna kesi gani? Akaniambia bwana, nimezunguka taifa letu hili la Tanzania kila mahali. Mimi hapa nina kesi ya kutoza mtoto. Kwa hiyo nimezunguka kwa matabibu, kesi hiyo imegoma. Nimeenda kule Misri nikatumia kama milioni 17, kesi hiyo imegoma. Nimeenda kule India, kesi hiyo imegoma. Akalia tena. Nikamwambia nisikilize, napata ufunuo hapa. Mungu ameamua kuweka kwenye level. Sawa sawa tuna mtu ambaye yuko kule wapi hapa? Kasumo. Nikamwambia just imagine kama angesimama mtu ana yebo imetoboka akalia kwamba sijapata mtoto, na wewe ulishaenda kule India ukapata mtoto kwa kutoa noti.
Ambacho kingekujia kwenye akili yako ungesema huyu dada, huyu mama ni kwa sababu hana nini? Hana hela. Kwa hiyo Mungu ameamua kukomeshe na mahela yao. Kabla lakini nakuletea tumaini kwamba utaona umezunguka makanisa mengi. Akaniambia hata kwa Mwamposa nimeenda. Nikamwambia ndio. Mwamposa kwani ni Mungu? Nikamwambia lipo neno la tumaini. Unaona hiki kanisa ni cha mabanzi. Kila msenga na abana basunga mila. Lakini kamwambia maandiko yanasema Mungu hakaagi kwenye nyumba za watu. Anakaa kwenye moyo wa mtu yoyote ambaye ana utayari kwa ajili ya utumishi.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo kwa ufupi nikamwambia kuanzia leo tumbo lako litazaa. Kuzuria kliniki ya maombi. Nikamwambia leo tumejenga msingi wa tumbo lako la uzazi. Kesho alipokuja, sasa mimi si ni mjenzi. Leo nimepandisha ukuta kwenye ule msingi wa jana. Leo umekuja, leo nimepiga bati. Kesho umekuja. Mzee yenyewe kuna taaluma, kuna hizi nazo ni taaluma automatically. Amen. Nikamwambia leo nimefanya usafi kwenye nyumba hiyo, tumbo la uzazi. Alafu leo nimeweka fencha. Alafu nikainua mikono mbinguni. Nikasema enyi waajili, hey! Namleta mwanamke huyu. Mimi kibaba wenu. Namtambulisha kwenu kwamba ni mwanamke anayezaa. Baadaye nikainamisha macho yangu tena kuangalia kuzimu ibisigo vya neno. Haleluya. Nikamwambia siari ya mashetani. Nimeweka alama kwa huyu mwanamke. Mkimuona kimbia. Huyu ni mwanamke anayezaa. Tujamaliza akaniambia mimi hata miezi 6 naingiaga siingii bleed. Nikamwambia komea hapo hapo. Maandiko yanasema mkewe wa Ibrahimu Sara alikuwa amekoma desturi ya wanawake. Kwa hiyo Mungu alilazimisha mimba ikaingia. Amen. Kwa hiyo hata kama hauingii desturi ya wanawake bado mimba inaweza ikaingia na kikaeleweka. Nataka nimalize watu wa Mungu kwamba kuna mahali tunaenda. Jumla ya mambo yote, kila mmoja Biblia imeainisha kwamba kila jambo unalolitenda litatolewa hesabu.
Amen.
Wanakijiji wenzangu, wanarasi wenzangu, Wapentekoste wenzangu, kila mmoja aliamini hili neno la Mungu kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine tena tunayaendea.
Amen.
Hayo maisha tunayaendea wa mama, ndani yake hakuna kilio, ndani yake hakuna huzuni. Ndio mji mtakatifu pekee. Kuna nyumba zimejengwa za maana, tunakwenda tunawatoa watu ndani, mnakwenda malaloni mnamfukia mpaka unajiuliza hivi ni huyo hwela ala hwela na wana ni mtu. Na kuna watu wanafanya kiburi, wanafikia akijiangalia personality anasema wapi wako sio mimi. Alama kama wazee balaha gamba huo mzee ndio kilio vikukubita kikubita wewe. Wazee kaeni macho, kaeni chonjo hapa. Kuna viwatu na wapigia hesabu kwamba mzee kilio vikumudia. Asifiwe Yesu Mnazareti.
Amen.
Nakumbuka rafiki yangu mmoja, nihifadhi jina lake, alikuwa ni fundi seremala. Wachache walikuwa wanamfahamu kule Milambo. Nahifadhi jina lake. Mimi nikiwa nimeenda hizo hospitali za rufaa mara kadhaa, ananiita jioni akasema, mtumishi, mbona gharama kubwa unaishi kwa gharama? Utafaniki. Naona ni mtu imara. Halafu asubuhi tu moja nilipoingia nikutana na message pap fulani alahwere. Nilikuwa nampenda na ninamdai kweli hela nyingi, lakini nampenda. Nikaweka mgomo kwamba sitakula. Kumbe mtu ni mtu tu. Halagirakanya lazima ulie. Tuko pale watoto wanajigaragaza wanalia, mimi najiuliza watoto hao watasomaje? Itakuwaje? Halafu kumbe humu ndani kuna mtu ninamdai tena marehemu. Nikaona ninakuja, kumbe nilikuwa najua kama na mimi nadai. Nikaniambia, sasa Bwana Abeli. Nikasikiza kwa makini hata neno la faraja. Labda kinakuwa na wazo kwamba sasa hawa watoto unasemaje? Labda kuna namna tunaweza tukahendo angalau kwa uwezo wetu mdogo. Labda yule wazo unanijilia hivyo. Sasa Bwana Abeli, sasa itakuwaje kuhusu, labda kuhusu nini? Kuhusu hela zetu yule marehemu. Yeye mwana mkubwa ni ngumi. Yaani watoto wako wanajigaragaza wanasema baba, mimi moyo wangu unalikuja watasomaje watoto hawa? Na mwangalie mjane ameishiwa nguvu. Halafu naona li mtu linakuja nasema ama hela yacho biba nte.
Kwa hiyo niseme kweli kwamba dunia sio salama. Ni bora kila mmoja wetu aone tu kwamba tunaishi lakini haitujarudia. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja atengeneze mazingira wakati tunalia. Nakumbuka siku moja nikafiwa na mdogo wangu ananifuata. Nilimwekea mahesabu mazuri. Nimepiga hesabu lazima asome mpaka hatua fulani. Halafu akafa. Nikaweka mgomo baridi mpaka kwenda kanisani. Nilipofika siku ya kwenda ibadani, nina leso yangu zile leso kubwa. Ninanungunika mbele za Mungu. Nimeshika ile leso, nazuia machozi yanabomoa ile leso. Nikakutana na mwanamke mmoja anaitwa Mama Siti, sijui kama anaweza kukumbuka siku hiyo. Tukakutana. Akasema, mtumishi, leo tarehe 1, wewe tunafurahi, wewe unalia hivyo. Sasa mama labda amesahau msiba uliomalizika. Nilipofika njiani nikajirudi, nikasema mimi kanisani siendi. Nikaenda nyumbani, nikafika nakaa kwenye kitanda. Alafu baadaye sauti kanijia kwamba umesusa na ibada eti. Acha nikuchukue na wewe mwenyewe. Jamani, Mungu huwa anasema ni wale tu ambao wana level za chini. Wale wenye level za chini wale huwa tukisema siku ya Bwana Mungu atanichukua. Wanashangaa hivi Mungu anachukua na anachukuana.
Mimi ibada zote ndio mtumishi alichoniambia. Mimi vyote nachukuaga vyote.
Kwa hiyo nikasikia sauti inanijia, kwa hiyo umesusa ibada, nikuchukue na wewe.
Mimi ndo like ingia YouTube utakuta
Manzulete. Nikatoka ndani nikakimbia ibadani ili asinichukue.
Amen.
Patie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haya yote dada hapa asikii. Kuna mtu anataka kukwaza sana, nimeweza kule ibadani, kule nyumbani kule. Mimi nalikimbia kwa uchungu usiku ule. Namwangalia huyu dada alikuwa ananipenda kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo niona adui anamtumia mtu kuchochea maneno yasiyofaa. Nilikuwa naona kama ananibomoa zaidi. Bwana atusaidie sana kuelewana vizuri.
Amen.
Nataka niseme kuna maeneo tunakwenda. Kuna maisha baada ya haya. Hayo maisha mhukumu ni Mungu peke yake.
Yes.
Kule nimesema wachungaji tunakaa eneo tu kafupi. Na bahati mbaya sasa hivi kadri maisha yanavyoendelea na twaluguye moto, tunataka maisha ya juu. Tumeacha uelekeo wa Mungu. Sijui kama una habari hiyo.
Amen.
Mimi pale kanisa langu pale au kanisa la Mungu, yes, kuna watu ambao Mungu amewaleta pale. Unanielewa vizuri? Akiwa yule mwanamke ambaye nimemfungua tumbo kwa neno la Mungu, lakini unanielewa vizuri? Sasa wana gari wale washirika huwaga wananiazima na wao bali mshirika wa bunyazima ndiyo yuwawe. Bwana asifiwe. Kwanza niko na drive ile gari, of course mimi niliwahi kununua ingawaje nilinunua ngalangala, bali nikaiuza. Na sitanunua gari bovu tena, niliona Jacob, mbona unanunua gari nzuri? Sio naenda Afrika inanika nazi. Wewe na kisozi imedondoka. Wewe gari imeanza safari, unajua angalau maisha yameingia. Yeah? Amen. Kwa hiyo sasa niko na drive kale kagari kama mshirika wangu. Nikakutana watumishi wawili. Kumbe kale ka kanisa huko KAGT kambi ya jeshi, kumbe kametikisa anga. Sasa kumbe basi wanaambiana, wanafikiri ni bonge la mtumishi fulani. Hata mchungaji mmoja Kigoma asema, mimi nimekuja, nilikuwa naongea kwenye simu, nafikiri ni bonge la mtu. Imukufindi hawashe. Patie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunakutana pale, wale wachungaji wanaanza kutambulishana kwamba huyu ndio mchungaji Abeli. Sema, eh? Kumbe alifikiria ni mtu kama ni Jacobo.
Nene.
Kwa hiyo watu wanasema, huyu ndio mchungaji Abeli. Eh! Nikasikiliza kwa hekima ya juu. Nikasema, Bwana hongera. Nafikiria nijue mpaka mwisho wa hatima ya hizo hongera. Nikwambia ulichokisema mwisho wa siku. Mmoja kabwata ndani ya wale watumishi asema, sasa mtumishi kwa lile kanisa lilivyo na watu wengi na spidi, sasa umebakia wewe unakula mulija, unakula bata. Oho. Hivi hapa ndo watumishi wamefika. Kumbe watu wakiongezeka unajua walikuwa wanakula bata. Hiyo roho sio ya Mungu, ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa mtu wa namna hiyo, kama ukifanya manyanga kwenye madhabahu hiyo hawezi kukuondoa. Ukiongeza mke wa pili hawezi kukuondoa. Ukizini hawezi kukuondoa. Niwe kukaa na mtu mmoja afande mstaafu, magari mawili anaweka kwangu na funguo na kanazo. Akinibeba akinipeleka eneo fulani, nasema huyo ndio mzee wako wa kanisa. Anambia huyu ni mshirika wa kawaida. Ananiambia acha mambo yako wewe. Kumbe yeye wenye noti kidogo, kumbe mchukue take care. Bwana asifiwe. Kumbe tunaona hiyo zana ni zana mbovu.
Yes.
Kwa hiyo tukae kwenye mikao ya kutenda yaliyo mema, ili tutakapochomoka mwilini tuwe na maeneo ya kukaa pamoja na Mungu.
Yesu amesema yuko kwanza atakuwa kwenye video sababu ameshaenda kwetu.
Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Amen.
Amen.
Haya ambayo unayasikia alafu unachukulia easy, siku moja mama yatakugharimu. Siku moja ndani pale mpwela. Kuna mtu anajiuliza hivi mtu hapwela amenya, unamenya.
Mm.
Nikiwa nimelala, niko mgonjwa totally kabisa.
Mm.
Nikasikia sauti kwamba saa yako ya kufa ni hii hapa, andaa mazingira. Lazima ndota. Nikaamka, nikakaa kwenye kitanda. Ikanijilia sauti kwamba saa yako ya kufa ndio hivi leo, lazima ufe. Sasa muda hautoshi. Lakini kwa ujumla wa yote, amen, kila mmoja akae vizuri na Mungu. Yaani issue ya kufa ni kufumba na kufumbua, umekata moto.
Yes. Amen.
Nilikuwa nimelala siku moja, sikatokea kwa kitu gani, nikienda kwa daktari yeye anaweza kusema, hako bwana kisayansi kalikuwa kamshipa kamedonoka hivi. Sasa naona kwenye mishale anakuwa anachezesha kama ni nini. Amen.
Amen.
Sasa nimelala usiku huo. Yaani sikujua imetokea wapi. Niko kwenye usingizi mzito na mnono. Nikasikia mtu kama amechemsha msumari, amechoma kwenye moyo, ama ule moyo kama unavutwa. Nikakamata moyo. Mungu anipe neema siku hiyo nimtembelee daktari. Tuangalie chanzo chake kilikuwa ni nini. Nikaanza kupiga kelele, Yesu nakufa. Yesu nakufa. Moyo mimi naulazimisha ukae center. Wenyewe unachomoka unaenda. Yaani kwa matabibu hapo wenyewe wako na hapo hala kambi kule. Sio mshipa wengine, kumbuka ni kwenye moyo. Kwa hiyo mimi nakaweka center moyo. Zile nguvu zangu nilizokuwa nazitumia na mikono miwili. Ndani kama dakika 4 jasho zilishanitoka. Mke wangu yuko hapa. Na ameinama anasema, mchungaji wasubiri tangu kama. Maana alisema miongoni mwa vitu nilikuwa naogopa kuolewa na mchungaji au injilisti ni kutambulisha tambulisho ovyo. Pokea kutambulishwa cheupe katika jina la Yesu. Na shagira ntazi yawe mgolewa shagira ntazi. Shagira. Kwa hiyo sasa mimi nang'ang'ana na moyo, napiga kelele, Yesu niokoe. Jasho zinamwagika. Mama ameshikilia na yeye mabega. Ng'ang'ana dakika kama 4 jasho nimeshalowana. Nilivyotoa mkono hapo damu zinavuja. Yaani maana vijala mpaka viliingia. Unaweza ukafikiria kwamba nilitumia nguvu za namna gani. Yaani maumivu ya kucha sikuyasikia. Yale ya ndani yalikuwa ni makali kuliko haya ya nje. Kwa hiyo ya nje nilikandamiza kwa mikono miwili mpaka kucha zikaingia. Natoa mkono pale damu zinamwagika. Jamani, anytime utachomoka mwilini. Nataka nikupe uzoefu nilionao wa kibibilia kwamba siku ukifa kuna makundi mawili. Kama ni mtu wa Mungu, malaika wa Bwana wanakuja wanakuchukua, wanakupeleka mahali unapotakiwa kuwepo. Lakini siku wewe ukifa, yani wakati unachomoka tu, utaona malaika wa shetani wanakujia ni vihembe vya vyene. Nimeshawaambia kanisani, ukiona mshirika mwenzetu wakati anataka kupata moyo, tufanye ibada tujifurahishe tu, lakini huyu alishabebwa. Nashukuru Mungu kwa imani nilionayo, haifariji kwamba umekufa, kwamba Bwana muweke mahali pema peponi. Ngo. Anajuaga sehemu ya kuweka. Ibibunzwe nivitabunzwe na mwewe mlamenya. Sasa ni usanii wa kibinadamu ama muundo wa huduma ama muundo wa imani unalazimisha paroko afanye hivyo, mchungaji afanye hivyo. Na kuambia hakika ukifa siku hiyo mama, walulima lima ulikiwa lilalana. Ukweli haubishaniwi. Kuna malaika wa shetani wanakuja wanakubeba, wanapeleka eneo ambapo unastahili kuwepo.
Ni wito wangu jioni ya leo au mchana wa leo kwamba kila mmoja aishi maisha mataua, maisha matakatifu.
Yes.
Usisali ibada kwa kufanya maigizo, maana haitakusaidia. Kule tunakoenda hakuna cha mchungaji. Mimi chungaji Robi Sangamo ila wewe. Askofu wangu mimi Moses Kulola alipochomoka mwilini akasikia vilio vilio, akamuuliza yule malaika, vilio vya nini? Akasema ni watu waliokufa katika dhambi. Akasema natamani angalau niwaone. Akasema nikupeleke. Wakaenda mpaka kwenye geti, kuna geti kubwa. Wa! Akaona mama yake alikufa miaka gedegede huko. Anatokea ameshakuwa mweusi ulimi, anasema uko hapa. Hapa akamwambia, mwanangu, naomba kawaambie ndugu zako wasije hapa, mimi namgairi kiongozi wangu kuniambia kwamba ataniombea niende pazuri. Inuha bugira ubugoro humengula sala. Pokea mashauri haya. Kwa wahubiri tungetamani tupige mpaka mwisho, lakini ni vivento nyene. Ishi ukijua hauna hela ila una Mungu.
Yes.
Una hela lakini una Mungu. Kwa jumla ya hayo yote, kikirembe kinyukabana mahela yangahe mchi Mungu. Maana Biblia imebalance. Kuna masikini wakina Lazaro waliishi na Mungu. Sasa unajiuliza, kaije kwa kweli ibutaji ntabongomba ulalima lima wajintole mpaka zikuhima. Ntengo mpaka zikuhima. Jambo kubwa kuelewa kwamba tu ni miliki noti ila zenyewe niziendeshe, sisi niendeshe. Kuna wakina Ibrahimu walimiliki uchumi, ndugu zangu. Hayo machache. Pengine kuna mtu maisha yake ni mabaya, na nikikuita kwamba njoo utubu hapa, hivi naangalia nasema katekista nguo mlo jana kulalima lima. Pengine kuna Pentekoste yuko hapa ambaye mchungaji wangu mimi nitubu wakati najua mimi naimba na kwaya kulalima lima. Saa inakuja ya kuogofya.
Yes. Amen.
Kwa haya machache nikuachie hapo. Baba, wewe ni Mungu mkuu. Yawezekana kwa mara hizo chache nilizozitaja ambazo mauti ilinikosakosa, ukanilinda na nguvu za mauti. Yawezekana ulitaka siku kama ya leo niwaambie watu wako katika kijiji hiki, niwaambie ndugu zangu tutoka nao kule tena mjini, kwamba jumla ya matendo, maneno, kuna mtu, kuna ufalme wako, yatahesabiwa kwako. Yakiwa mema, umesema tutalipwa sawasawa na hayo mema, na yakiwa mabaya tutalipwa sawasawa na hayo mabaya. Hapo ambapo mataifa maelfu na maelfu watasimama, kila kabila, kila taifa kwenye kiti chako cha enzi. Maandiko yanasema wale waliotenda mema duniani utawaketisha mkono wako wa kuume, alafu wale waliotenda mabaya mkono wako wa kushoto. Utawafariji walioko mkono wa kulia kwamba ingieni kwenye ufalme ambao umeandaliwa tangu mwanzo. Hautatoa na mfano tu mchache kwamba nilikuwa na njaa pale Kasumu mkanipa chakula, no mwe hali bali bali abaheza basesa tao babiha. Kwa hiyo nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa sina mavazi mkanipa mavazi, nilikuwa na kiu ya maji mkanipa, gerezani kaja kuniona, nilikuwa mgonjwa na kalamse. Watasema wapi bwana tulikuona? Wanasema wale wale wachache wa kule Kasumu uliowaona ni duni, ulioona hawafai, kwa jinsi ambavyo kuwafanyia kunifanyia mimi. Wengine wanasema kwa kweli ninyi mlikuwa na mambo mema sana na mkanibariki, nikanywa, nikala, nikavaa, nakalamse, ingieni humo mle. Wengine wao kushoto sema mbona hatukukuona mla sala nimkomee. Wale wachache ambao mkuwafanyia hamkunifanyia mimi. Kwa hiyo Bwana, jumla ya yote haya mimi naleta kutaniko lote ila watu wako, wape akili kuanzia sasa za kujua maisha ya utaua, maisha ya kukucha wewe. Ni vivento nyene databuja hii kulimani gumye, ulimani kome, ulimani usumbizi ni maana zose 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 mulabu mutamo kadi alima lima naabudu mizimu ya baba yake. Oh wawa, mpe akili za kugeuka leo kwamba hiyo mizimu haitamsaidia chochote siku ya kutoka mwilini atashangaa. Lakini mpe akili za kuelewa haya kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen, amen.
Amen.
Basi karibu mwendesha ratiba kwa haya machache, bila shaka Mungu.
Amen. Amen. Amen.